Tayari, lakini sijapatiwa mpaka leo. Process zao za kutuma sijajua imekuwaje kwao, imekuwa na uzito au ugumu. Nimejaribu kuongea nao mara kwa mara, wakaniambia ilikuwa kuna mtu alikuwa atume alafu ikatokea emergency akawa amesafiri, kwa amechelewa kurudi, na mimi nikawa busy, kwa nikajikuta yani tumekuwa kama kile kitakiwa hivi kunakuwa na kona kona nyingi, au niseme ni mitihani tu imekuwa mingi, japo bado mnawasiliana nao. Kwa hiyo hazijanifikia kama tu nilivyoonyesha siku zile kwamba nilitumiwa picha nikatumiwa na voice note kwamba umeshinda, hongera. Kwa ila ni kitu ambacho nakitamani, natamani tuzo zije kwa sababu ni tuzo zangu za kwanza mimi kupata nje ya Tanzania. Na naamini hizo tuzo za BEA Awards ni tuzo ambazo zimeniongezea kitu kwenye muziki wangu, zinazidi kunikuza, na hata Afrima kuwepo tena kwenye Afrima inanifanya nisistuke kwamba kuona nimekuwa Afrima kwa sababu nilishashinda BEA Award. Kwa hiyo kuwa kwenye Afrima naweza kusema ni njia imenifungulia njia nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani zifike hata kesho. So japo bado nitaendelea hapa katikati nilikuwa busy nikajikuta nimeshindwa kuongea nao. Naendelea tena kuwakumbusha. Yeah. Na hisi pia labda kwa sababu sikuwa nimefika. Sometimes unajua watu ambao wanakuwaga wanaandaa hizi tunzo, usipohudhuria huwa hawapendezewi. Japo ilitokea hivyo kwa sababu kuna vitu vilingiana. Siku ya event mimi nilikuwa na show ambayo nisingeweza kuiepuka, ilikuwa lazima nikaifanye. Nafikiri nahisi labda hivyo pia vinakuwa vinachangia, japo sina 100% kwamba ndivyo. Yeah.
So kwa hiyo Oktoba 8 ndo naelekea huko.
Mungu akijali inshallah. Huwa sipendi kuwa mama au kutangatanga huku huku huku, najikuta nafanya kazi sehemu moja. Ikitokea nikafanya kazi sehemu nyingine nafanya. Na nafikiri kwa sababu ni mtu ambaye nikishakuwa karibu na mtu tuna the way ambavyo tunaishi, tunaelewana, yani hivyo. Kwa najikuta napenda kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Ameshakaa na mimi, ashajua Dayna uwezo wake, nikifanya hivi na hivi itakuwa vizuri. Japo kwa wimbo wangu wa sasa hivi wa Chovya umefanywa na producers wawili ambaye ni Mr. T-Touch na Mocco Genius. Na kwa Mocco Genius nilikwenda kwa ajili ya kufanya kazi ya mtu mwingine, lakini baada ya kufika pale ni mtu ambaye nimefanya naye collab, alishawahi kwenda kwenye studio yake kufanya collab kama mbili. Akaniambia, sister, natamani tufanye kitu. Nikamwambia nilikuwa niko busy siku hiyo, afu kwa sababu sehemu yenyewe ni mbali. Nikamwambia basi sawa. Nikajikuta tu nikamwambia basi sawa tufanye, akatengeneza beat pale tukafanya hiyo kazi, lakini ilimaliziwa kwa Mr. T-Touch. Kwa hiyo tulivyofanya verse tukaandika, ni nyimbo ambayo niandika studio, nimeandika nikamaliza, nikaondoka nikawa naisikiliza demo. Baada ya kurudi nikamsikiliza T-Touch, T-Touch akasema wow, ni nyimbo nzuri. Baadaye katika kuongea na Mocco tukawa kuna vitu tumevijadili, nikamwambia ni vizuri hii nyimbo tukaimalize kwa T-Touch. Na ukimwangalia Mocco na T-Touch ni watu ambao wanaelewana, yani wanaheshimiana, ni watu ambao wanafahamiana, haikuwa kazi ngumu. Ikaenda kumalizia kwa T-Touch. Japo ilipofika kwa T-Touch, ile chorus tulioifanya kwa Mocco, T-Touch akanishauri akaniambia hii chorus nyepesi, tunatakiwa kufanya kitu tofauti, yani kutoka kwenye Komela kuja kwenye hii chorus na haya maneno mazuri lakini mepesi. Kwa hiyo tunabidi tuumize kichwa. Nikatumia muda mwingine tena kuanza kutafuta chorus nyingine, ndo tukapata Chovya. Ndio maana nakwambia mkikaa pamoja pia mnajuana, inakuwa rahisi kufanya kitu kizuri zaidi.